Mamangu pia ameniletea zawadi. Sinaona? Mamangu pia ameniletea zawadi. Huyu ndio kijana boyfriend wa huyu. Asanteni sana baba. Asanteni sana. Hao ndio wazazi waliotuzaa. Mamangu huyo ni mchungaji mpaka leo ni mchungaji. Amesema hawezi, she can't wait kuona mtoto wake anabarikiwa na yeye ambariki. Aliniwekea roho ya kumpenda Yesu. Asanteni sana. Asanteni sana.
Unaishi wapi? Travel! Travel! Shout hallelujah!
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Linda, nilikuja 2022 hapa nikiwa mgonjwa na shida ya uvimbe kwa tumbo. Wakati nilihudhuria damu ya nilikunywa Holy Communion nikaenda ya nyumbani, nilikuwa scheduled for operation, niende nitolewe hiyo uvimbe. Lakini wakati naenda kutolewa ninapatikana niko na mimba. Mtoto ndio huyu nimemleta.
We, uvimbe itakuwaje mtoto? Mami, ngoja tusuluhishe hii kesi.
Nilikuwa na cyst ya mwaka karibu 3.
Cyst.
Yeah, ovarian cyst, and it was very big. And
Cyst ya.
karibu ovarian cyst of 3 years.
Ehe.
Then I was scheduled for an operation because it was big.
Ehe.
I have the evidences here with the nurse. So, Pastor, when I went for the operation, the cyst was normal. I was pregnant 10 weeks.
Hakukuwa na cyst.
After the Holy Communion. So, I had to go through the maternity, all those, na nimeleta mtoto mzuri kama mama yetu Pastor Sarah, mzuri. Mzuri, amen.
Ha?
Inasababishanga secondary infertility. She has a baby. That's a valid testimony.
Unaona hata mtoto bado anawaangalia, mnasoma madocument zake.
Valid.
Mjukuu wangu ubarikiwe katika utoto wako, ujana hadi uzeeni. Nyota yako ing'ae hata kimataifa. Fanyika baraka kwa wazazi na kwa walimwengu. Hakuna uchawi wala mauti wala magonjwa mapema kwa kuishi hadi uzeeni. Nimekubariki milele in Jesus mighty name we pray.